Ndugu mtembeleaji wa channel yetu ambayo inaitwa Technology Home Site, leo tutajifunza kitu kimoja ambacho kinaitwa jinsi ya kuweka template, jinsi ya kufanya website yako ikawa na muonekano mzuri, kuweka template katika blog za Blogspot. Tutaangalia jinsi ya kuweka template katika blog za Blogspot. Sasa ili uweze kuweka template, kitu cha kwanza unabidi udownload template. Kuna templates ambazo ziko free na download kupitia website hii hapa, gooyabytemplate.com. Utachagua website ambayo unaipenda, utaidownload, utaweka katika desktop. Baada ya kufanya hivyo, utafuatana na mimi. Hatua ya kwanza tutaenda kuangalia mwanzo kabisa jinsi ya kufungua website, jinsi ya kufungua blog, ambapo tutafungua kupitia Blogspot. Hizi nitaendelea kuzifundisha. Leo naanza na Blogspot kwanza. Kitu cha kwanza kuwa nacho ndio kuwe na Gmail account, ndio kuwe na jina la website yako, pia ndio kuwe na URL. Hizi hapa tutaziseti tunavyoendelea. Tunavyoseti ndio kuwe na contact us information, about us information, nitazielezea sitemap itengeneze, disclaimer, pia uwe na tips na hrefs za website yako. Kwa hatua ya kwanza tutafungua website, tutafungua blog. Sasa tuliposema template ni kama hivi, yani website yako inakuwa na muonekano mzuri, inakuwa inapendeza, ukiangalia inapendeza kama hivi unavyoiona inapendeza. Hii ni website ya channel yetu ambayo ni Technology Home Site. Unaweza kutembelea kupata makala nyingi, unaweza kujifunza vitu vingi. Kwa hiyo tuanze moja kwa moja, tunaingia blog, ingia blog www.blog.com. Hapa ukihitaji kufungua utaingia www, utaingia Google, utasearch blog blogger.com, ambako utaenda kwenye paneli ya Blogspot. Yeah, imefunguka, itafunguka kitu kama hichi. Kama una account uta create account, uta create your blog na uta sign in. Sasa tuweze kusign in. Tuna sign in kwanza. Unachagua email ya kutumia. Mimi nitatumia hii hapa. Password utaingiza. Yeah, tayari inaonekana nina blog tayari. Inaonekana na blog. Nitaenda hapa. No. Nitaenda hapa. Nitaenda kwenye new blog, create new blog. Blog yetu tuipe jina web service, web service, alafu URL samani, URL tuipe made service service service. Tunaklikia chini, tunaangalia availability ya ipo, made service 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 made service haipo, service made, tuweke made web service, made web service ipo, tuweke service, tuweke yote, tuweke C hapo ya ipo. Mfano unachagua template, unachagua simple, create blog. Hapo utakuwa umemaliza ku create website yako. Sasa kitu kinachofuata kufanya setting. Kitu kinachofuata tutaenda kufanya setting. Kufanya setting ili website yako ionekane kama hivi, ionekane kama hivi. Sasa tunaanza hapa. Hii ndo dashboard ya website yako ambapo unaweza ukafanya ukaangalia wametembelea watu wangapi, comment, ukaangalia, uka campaign, ukaitangaza website yako. Hapo unaweza ukatengeneza stand alone page ambapo tutaangalia jinsi ya kuzitengeneza hizi hapa page.
Contact us, sitemap, tutaangalia jinsi ya kuzitengeneza ambazo nazitengenezea hapa. Alafu layout, kuedit website yako, tutaangalia jinsi ya kuedit template, tutaangalia hapa jinsi ya kucheza na HTML code, setting, jinsi ya kuset website yako, kuweka setting mbalimbali. Sasa cha kwanza kabisa tuangalie, tushafungua website, hivi vitakuwa vya mwisho. Tushafungua website yetu, tuje kwenye kudownload templates. Hapo utaingia kwenye website ambayo nimeandika hapo juu, gooya by template.com, utadownload template ambazo unazipenda, utaziweka kwenye desktop. Baada hapo, stage inayofuata tunaenda kwenye upload template. Upload template. Sasa jinsi ya kuupload template, unakuja sehemu ambako imeandikwa template, sehemu ambako imeandikwa template, una click. Baada ya kuclick, kama ulikuwa na template ambayo ipo, unakuja hapa sasa pameandikwa backup and restore, una click hapa, itakuja download a backup of your website. Kwa hiyo unatakiwa download kwanza backup ya template ambayo hii ilikuwepo kwenye website yako. Kwa hiyo una download ili kama ukiona template uliyoweka haijakuridhisha, unairudisha ile ile ambayo ilikuwa mwanzo. Kwa hiyo una download. Ukisha download faili litajidownload hapa, litakuwa in form of XML .xml. Kwa faili ambayo lina extension ya .xml ndio litakubali huko. Sasa utakuwa tayari usha download template yako kutoka kwenye hii website gooya na umeisave kwenye desktop template yako. Ya, unakuja tu hapo na click choose file, na itafuta template yako iko wapi. Kwa mimi nimesave kwenye desktop, nitaitafuta ilipo, nimesave kwenye hii hapa Tech Blogger template, nitaiclick, nitatafuta faili ambalo lina extension ya .xml. Sasa hapa kuna mawili, kuna mafaili mawili. Faili la kwanza nasema Tech Blogger template without slider.xml, kwamba hii ni template ambayo haina slider. Hii ni Tech Blogger template. Sasa tutaanza, tutachukua e au e whatever, e au e whatever. Kwa hiyo tuchukue e ambayo ina slider. Na click OK. Ishakuja hapa. Kama sio XML itakuletea errors hapa, maneno itakuletea, utajua. Kwa uta click upload, click upload. Template yako itakuwa inaingia, nafanya setting, itaonyesha percentage hapa, itafanya setting, itabadilisha. Sasa nini lengo la kuweka template kwenye website yako? Nini lengo la kuweka template? Lengo la kuweka template kuwe na muonekano mzuri kwenye smartphone, tablet, iPad na vifaa vingine vyote. Namaanisha kwamba mtu akiweza kufungua website yako kupitia simu yake ionekane template ile ile na mtu akifungua kwenye desktop ionekane muonekano ule ule, kwamba ili iongeze uaminifu kwamba mtu anapoingia kwenye kompyuta yake anakuta jinsi ulivyopanga ndo vile vile, na akiingia kwenye simu anakuta vile vile. Kwa hiyo ili asiweze kuchanganyikiwa. Kwa hapo unakuwa umemuongezea mtu uaminifu. Sasa jinsi ya kuseti kwamba mtu akifungua kwenye simu na kwenye kompyuta ionekane vile vile, unakuja kwenye sehemu ambayo imeandikwa mobile hapa, utaklik hichi kitufe. Baada ya kuclick anasema show, yes, show mobile template on your mobile device. Kwa hapa una show mobile template tu. Kwa utakuja hapa utasema no, show the desktop template on mobile device, yaani kwenye simu ionekane template ambayo ipo kwenye desktop. Kwa uta click ya chini, then uta click save, itabadilika hapa, itakuja sasa na template ya hapa ya naingia na save.
Hapa chini kuna hizi simple template, dynamic views, picture window, automatic awesome ink. Hizi ni template ambazo ni free. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, kuna kitu kingine kinaitwa responsive template. Hizi ni template. Hizi ni template ambazo zinakuwa zinaonekana vizuri, yani hauhitaji kuzoom kwenye simu yako, hauhitaji kuzoom kwenye simu yako, kwamba maandishi yanaonekana vizuri makubwa, mtu hahitaji tena kuzoom, anaona vizuri kabisa. Naweza nika refresh, kuna errors zimetokea, naweza nika refresh toka kidogo mtandao uwe vizuri yeah. Anza tena, samahani, nakuja hapa no, na save, na save, nabadilika, alishabadilika. Kwa unaweza tukaja tuka view blog yetu yeah. Wow, muona blog yetu ilivyoonekana, imeonekana vizuri, ina hizi, ina menu hapa juu, unaona zinavyokuja, ina downloads, umeona zinavyokuja, future health, ina hizi menu, unaona zinavyokuja chini, umeona ina muonekano mzuri, ina hii slider hii, tutaelekezana jinsi ya kuedit, ina hizi widget, ina table widget, ina sehemu ambayo inaonyesha about me, kuna sehemu ambayo inaonyesha copyright web service powered by Blogger. Yeah, website kama hii hapa. Sasa hapo utakuwa umeshaweza kuupload template kwenye website yako. Hapa utakuwa umeshaweza kuupload template kwenye website yako. Hapa utakuwa umeshaweza kuupdate template kwenye website yako. Sasa hatua inayofuata, tumesha upload template tayari. Hatua inayofuata sasa tunaenda kwenye kuedit template. Kuedit template. Sasa kwenye kuedit template yako tutakutana kwenye lecture inayofuata. Lecture number 2, jinsi ya kuweka template kwenye blog yako. Tutakutana kwenye lecture number 2. Asante.